Pride.
Naitwa Samuel Oola, ni mkurugenzi wa OOLA Schools. Kwa ujumla, leo tulikuwa na hafla ambayo imehusisha jamii ya Kimasai, na hafla yenyewe imekuwa na mguso mkubwa sana kwa jamii husika, kwani waliohudhuria ni wengi na wengi wametuelewa katika kile tulichokuwa tunanuia kuweza kujulisha. Wamepata fursa ya kutusikiliza, lakini wao kwa wao wamesikiliza wenzao ambao tayari wanaendelea kupokea huduma katika shule yetu, na wameonyesha kuwa na msukumo wa kile kinachofanyika, na zaidi ya yote tumejaribu kuwapa mbinu na njia ambazo wanaweza wakatumia ili kufanikisha yale wanayoyalenga dhidi ya watoto wao. Tumekubaliana na kuwashauri na kuwapa ratiba ambazo zitawaruhusu kila mmoja mwenye kuhitaji mtoto aende shule asiweze kushindwa, bali afaulu katika kumpeleka mtoto shule, kwa sababu tumewarahisishia njia ambazo wanaweza wakatumia, aidha kwa kutoa huduma kwa shule na shule ikathaminisha huduma iliyotolewa, au kuweza kutoa mahitaji ambayo ni muhimu kwa ajili ya watoto wanaosoma katika shule husika, na kwa namna kama hiyo tukathaminisha kile kilichotolewa tukaingiza kwenye gharama husika, na kwa namna kama hiyo ikachukua nafasi au sehemu ambayo ingetumika kwa kulipa ada. Wazazi wameonekana kukubaliana na kile kinachofanyika, na kwa hatua kama hiyo wameonyesha kushirikiana na kuenenda katika utaratibu huo, na tunashukuru wageni tuliokuwa nao kama viongozi wa chama na serikali na wageni kutoka maeneo mbalimbali katika taasisi mbalimbali, vyombo vya fedha, wamekubaliana na kile tunachokifanya na wamesisitiza ushirikiano mkubwa kati ya taasisi hizo pamoja na shule. Vile vile wameendelea kutoa ujumbe kwa wazazi kuwapeleka watoto shule ili waweze kupata elimu, lakini sio elimu tu, bali kuweza kupata elimu bora.
Naitwa Domitila John Bugomola, ni meneja wa CRDB tawi la Mto wa Mbu. Nashukuru sana uongozi wa shule ya OOLA leo katika kutukaribisha hapa kwenye hii sherehe ya tamasha la kutoa elimu kwa wanafunzi wa jamii ya kifugaji. Shule ya OOLA imeonyesha mfano kwamba elimu ya dunia inaenda sambamba na elimu na tamaduni za Kimasai, kwamba haiachi nyuma pamoja na tamaduni za Kimasai, lakini elimu pia ina umuhimu wake. Sisi kama benki ya CRDB tunashukuru sana kwa tamasha hili kwa sababu tumeweza kuelimisha jamii ya kifugaji umuhimu wa kuweza mtoto kumleta shule na kupata elimu ya dunia. Lakini pia kuna changamoto ambazo jamii za kifugaji zinapitia. Mojawapo, kuna ambao wanasema kwamba wana changamoto za kuweza kupata fedha za kuweza kugharamikia shule hizi ambazo ni shule za private. Lakini kwa upande wa CRDB tunasema elimu kwa gharama zozote inawezekana, kwa misingi kwamba kuna akaunti ya watoto ambayo unaweza ukaifungua ili mtoto uweze kumwekea akiba kidogo kidogo na baadaye ukampa elimu ambayo wewe mzazi unaona kwamba inafaa, ama elimu ambayo unaiona kwamba kwenye jamii inahitajika. Kwa hiyo hiyo isiwe kikwazo kwa mzazi kuweza kufanyaje kumleta mtoto shule kwa sababu tu kwamba kuna gharama, na unaweza ukajikuta unaingia gharama zingine, lakini kwenye gharama ya elimu ukaona kwamba ni gharama kubwa, lakini utakapoweza kufungua akaunti ya mtoto ukamwekea fedha yake kidogo kidogo, utaweza kudunduliza ile fedha na baadaye utalipa ada ya mtoto bila wasiwasi kabisa.
Kwa majina mimi naitwa Rimanet Shamburi, mwenyekiti ya Chama cha Mapinduzi kata ya Silale. Mimi napenda watoto wasome sababu kwanza mimi sijasoma, ni chama tu imenipenda muda mrefu kuwa na viongozi. Nimekuwa mwenyekiti ya kijiji miaka 5, nimekuwa pia laigwanani, pia tumekuwa mwenyekiti ya Chama cha Mapinduzi kata ya Silale. Kwanza nashauri wafugaji wasomeshe watoto, sababu kama alikuwa mimi nimesoma, tunatembea kila sehemu na alikuwa anakuwa na uongozi, kila uongozi ikija itakuwa na uongozi, na nilikuwa ni bahati tu, lakini sijasoma. Kwa hiyo nashauri wafugaji wasomeshe watoto ili watoto wetu waendelee kusoma, kwa sababu wakati tunaelekea, wakati sehemu ambayo tunaelekea, kama mtoto hajasoma, kwanza kama ni msichana hawezi kuolewa na mtu ambaye amesoma, kama yeye hajasoma hajui chochote. Kama ni ya kiume wajue hawezi na yeye kuoa, kwa sababu Kama msichana amesoma na mtu hajasoma, utakubalije? Kwa hiyo nashauri wafugaji waendelee kusoma watoto ili walete faida manyumbani kwetu, sababu ng'ombe kesho, ng'ombe naweza kesho ng'ombe haipo. Na mimi nilipenda kuweka watoto hapa ili kesho wale watoto wangu wataendelea kusomesha mimi kama mimi hajasoma, na ataonyesha njia kingine ambayo mimi nitapata maisha yangu mazuri. Kwenye shule ya OOLA ni sehemu ambayo ni shule kwanza na maelewano na watu. Kwanza wazazi, kama huwa hauna hela unakuja shuleni nazungumza na mkurugenzi au kukuta mkuu wa shule, na maana kwamba ni kukuta mwalimu mkuu tayari imeshafika ofisini, kukuta hata mwalimu mkuu kabla mkurugenzi. Na maana kwamba kama huna hela wewe unasema tu tarehe fulani naleta hela, utaleta kwenye hiyo tarehe, alafu mtoto ataendelea kusoma kama alikuwa amesema ni mwezi, hiyo mwezi si tupite, nilete hela watu, alafu mtoto anaendelea kusoma. Na hili lingine tumepata fursa kwamba kama ikuwa na mahindi, naleta mahindi shuleni, kama wewe ni mkulima, mtoto ataendelea kuendelea, atatathmini ile mahindi yako, alafu utapata risiti, mtoto ataendelea kusoma. Lakini kingine kwenye mifugo, kama wewe na ng'ombe, wale wamekubali kuanzia leo kwamba kama ulikuwa wewe na ng'ombe, wewe usihangaike sana kupeleka ng'ombe sokoni. Utapiga tathmini ya ng'ombe, alafu baadaye mtoto ataendelea kusoma, wao watachukua ng'ombe. Kama ni mbuzi ni hivyo hivyo, kama ni kondoo ni hivyo hivyo, lakini atathaminisha mwenye soko, naangalia bei ya soko, alafu anatathaminisha ile ng'ombe yako, alafu atapata risiti, mtoto anaendelea kusoma.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.